Hii ilitokea Lagos, Nigeria. Wamesoma wote. Ni marafiki wa jika moja. Mungu akamsaidia yule dogo, amepanda, amepanda, amejenga a very executive house. Na huyu mwingine amejenga ligorofa lizuri, lakini alipomkaribisha nyuma, unajua ukijenga mwaka huu, mwingine akajenga mwaka ujao, tayari tofauti ni kubwa tu. Mitindo, materials za finishing. Sasa alipofika, yeye ndiye alianza kujenga huyu jamaa. Huyu mwingine rafiki yake amechelewa kujenga miaka miwili. Amempandishia kitu kinachoeleweka. Jamani, kwani suti ya mwaka jana itafanana ya mwaka leo, ya mwaka huu? Eti wa dada, mawigi ya 90 sawa sawa na 2000. Ya 2000 sawa sawa na 2021. Si unaona mawigi wengine wako kama wazungu kule. Hebu punga mkono pamoja nami, alafu mpigie Bwana vigelegele vya shangwe. Haleluya. Mchungaji Ana, mimi nimesema angalie kule. Huku naangalia nini? Bwana asifiwe. Nataka kuzungumza nini hapa? Yule jamaa akapata jealous. Na yule dogo ni muombaji, na wako kwenye kanisa moja la maombi, mchungaji wao ni mmoja. Akapata wivu tu. Akatafuta vijana wa mtaani, mavuta bangi, majambazi, waende wakachome ile nyumba yake. Wakamwambia it is okay. Akalipa a lot of money kudestroy hiyo nyumba iungue kuliko am overtake. Yaani kuna mtu ambaye huku duniani ni wale watu ambao wana spirit tunasema ya kutaka wao tu. Kuna mtu ambaye hataki mtu mwingine, ni yeye tu awe nacho hicho kitu. Na hawa ndio wanatutaabisha maofisini. Na hawa ndio wanaotaabisha duniani. Ndio roho ya kichawi kasoro tunguri. Kwa hiyo akawatuma majambazi waende wakachome ile nyumba. Akawalipa na fedha. Majambazi wanapatikana huko kwenye uchochoro huko, majangili huko kwenye uchochoro. Siku ya tukio ni usiku. Washaweka mabomu, washaweka mapetroli, kila kitu. Washajikoki. Akamwambia samahani, siku ile hukututumia location. Akatuma location. Akakosea sasa. Sio akakosea, malaika akabadilisha, akatuma location ya nyumbani kwake. Jamani, jamani, hamuoni huruma? Akatuma location ya nyumbani kwake. Jua la haki. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Nasema juu ya jua la haki litakuzukia. Jua la haki litakuzukia. Jua la haki litakuzukia. Alafu mpigie Bwana makofi yanayoeleweka ya shangwe. Manake wale majambazi hawajui kwa mteja wao wala hawajui kwa aliyetumwa. Wao location imekuja kana location mtaa wangapi? Mikocheni. Moja kwa moja Mikocheni. Wakafika pale wakatuta mabomu ya kutupa ama nido gani ya kulipua. Baada ya dakika chache mlipuko mkubwa mle ndani, yeye na mkewe na watoto mle ndani, na ilibakia jivu, lakini alikosea location. Sasa wale walipojua kwamba alikosea location ni nini, kulikuwa kuna balance iliyokuwa imebakia na jina la mtu la mtendewa kile kitendo au yule alikulipuliwa wanalo jina lake. Sasa wakapiga simu, wakapiga simu, haipokelewi, imeungua. Kesho habari mjini, tajiri fulani amekufa. Mlipuko mkubwa wa ajabu, nyumba imeteketea, haikufaa kuzima. Hela zao wao wakasema yeye, wanasoma magazeti ya asubuhi wanasema imeweka. Lakini wanaulizia sasa balance iliyobaki, piga simu, piga na wewe, piga simu, piga na wewe, hakuna. Mwisho wanakuja na raia. Unajua unapokuta mahali pana tukio watu wamechanganya wengi tu na raia. Eti hapa kwa nani? Kwa fulani. Anasema alikosea location. Nataka nikuambie, Wale watu ambao Mungu anawatetea, utakosea location yao. Utakosea location. Hata kama ni mchawi, umeelekezwa kutoka Sumbawanga, umeshaendesha ungo, una experience ya kutua juu ya paa za watu kwa uganga na uchawi, utakosea location. Utajikuta umeangukia kwenye paa la kanisa hapa. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Ninatangaza waziwazi, yeyote aliye target jambo baya kwako litakosea location kwa jina la Yesu. Sema amina kwa shangwe na vigelegele. Halafu piga kelele, sema jua la haki. Sema tena jua la haki. Halafu piga kelele mara ya mwisho, sema jua la haki. Na mimi ninasimama kwenye hii madhabahu, jua la haki na liende pamoja nawe. Kwenye kazi ya mikono yako pawe na jua la haki. Kwenye familia yako jua la haki. Watu watakuona leo, watasema hivi ulipitapitaje mwaka ule? Oh, ni jua la haki kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina kwa shangwe. Haleluya.